So kama kawaida tunaendelea na sehemu ya tatu ya trading plan. Tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa trading plan. So leo tunaendelea nao. So kwa kukumbusha kile ambacho tulikuwa tumekisoma huko nyuma, ni kwamba trading plan lazima kwanza ibebe risk and management, kwamba kiasi gani ambacho uko tayari kukirisk na kiasi gani ambacho uko tayari una expect kukipata. So risk and return ni sehemu ya kwanza ambayo kwenye trading plan ya forex lazima uwe nayo. Na kwenye every pair ambayo unataka kuingia lazima ujue kwamba kwenye hii pair nataka kuingia but nataka kuachieve nini, kiasi gani niko tayari kupoteza ili nipate kiasi gani. Sasa hicho kitu ni lazima ukistate, kwa sababu unapokuwa na trading plan na maana kwamba hauwezi ukafanya kitu chochote nje ya trading plan. Ni lazima vyovyote au chochote unachokifanya trading plan hiyo imekwambia ufanye hicho. Sawa? Sehemu ya pili ilikuwa ni point of interest, sawa? So tukasema kwamba point of interest kwanza tunatafuta point of interest katika higher time frame, sawa? Na tunaposema higher time frame sikulimit kwamba lazima iwe 1 hour au 4 hours, sawa? Lakini hakikisha kwamba ile time frame yako ambayo unakuwa comfortable kutafuta entry, pandisha mara mbili yake juu, ndio utaweza kutafutia point of interest hapo, sawa? So kama wewe unataka kuwa unaweka order kwenye 1 hour time frame, sawa? That means inabidi upandishe 2 times ya hiyo, ina maana kwamba labda yani point of interest yako labda probably inaweza ikawa 4 hours au day, sawa? Lakini kwa sisi ambao mara nyingi tunatumia 15 minutes, 30 minutes na 5 minutes, tuna prefer zaidi kutumia 1 hour na 4 hours. Ndio maana unakuta kwenye trading plan yangu ambayo nimekuonyesha hapa, nakwambia on 1 hour au on 4 hours time frame check the following as the point of interest, sawa? Sasa leo tumeshasoma vitu vingine, tumeshasoma kama order block, tumeshasoma sana as a point of interest, sawa? Leo nataka tudili na kitu kimoja na hii point ya kwanza ambayo ni major highs na major lows, sawa? Sasa major highs na major lows tunazipata kwenye, kuna hiki kitu tunachoita high of the day, low of the day, sawa? High of the week, low of the week, high of the month na low of the month, sawa? Sasa hivi vyote tunavipata unapokuwa unafanya analysis. Lakini nadhani kama ukirudi kwenye video zangu za kwenye YouTube channel zile ambazo nimefundisha price action sana, nilifundisha how to analyze kwa kuangalia high of the days na low of the days. So kama bado kutafuta hizi high of the days na low of the days na kusumbua, unaweza kurudi kwenye zile videos za price action. Nadhani nimeelezea vizuri na kwa upana zaidi. Lakini hii session ya leo nitadili sana na hizi highs na lows, sawa, as a point of interest. Je, tunaweza tukazitumia vipi kama kupata entries? Tunaweza tukazitumia vipi kama kutrade na kupata setup za kutrade katika soko la forex? Nadhani nimeshazielezea order blocks, nimeshaelezea jinsi ya kutumia order blocks as njia ya kupata entries. Nadhani nimeshatumia imbalances as njia ya kupata entries. Support and resistance is the same as major highs and lows, sawa? So mara nyingi ukishakuwa umepata zile point of interest, then una wait for price ifike kwenye zile point of interest ambazo unakuwa umezianalyze, sawa? Then price ikishafika pale kwenye zile point of interest, then you come back to small time frame, sawa? Na hii small time frame mara nyingi inakuwaga ni 15 minutes, sawa? So price inapokuwa tayari kwenye zile point of interest ambao ni 15 minutes, hivi ndivyo unavyofanya. Kwanza, when the price enter into point of interest, drop down to kwenye 15 minutes au 5 minute time frame. Hicho nimeshakisema. Check the market structure, sawa? Ninaposema check the market structure, ni lazima ujue the direction of the market. Hata kama kuna order blocks, hata kama kuna order blocks, kuna highs of the day, low of the days, ni lazima ucheck the structure of the market. Kama it's the bullish market, try to find entries za kuingia on a bullish direction. Kama it's a long term bearish market, try to find entry katika ile direction ambayo market structure inakwambia kwamba market inaenda huko, sawa? Kitu cha tatu, wait for the price to purge liquidity within the point of interest, au kufanya vitu tunavyoita fake out. Sasa tunaposema kupurge, Ni vile vitu kama tunaita stop loss hunt, sawa? Market ikishafika kwenye point of interest na ukaona tayari imeshafika kwenye point of interest, lazima kutakuwa kuna kamchezo kanachezwa pale ka kuwatoa baadhi ya watu sokoni. Subiria kale kamchezo, ni lazima kale kamchezo kachezeke. Kakishachezeka kale kakutaka kuwatoa watu sokoni au kuwadanganya kama soko linaelekea direction fulani, kumbe inaelekea direction hiyo, then market inakuwa inarudi na kuelekea kwenye ile direction ambayo wewe ulikuwa umeiexpect. Sawa? Then wait for price to impulsive break the structure, ifanye break of structure au ifanye change of character. Sawa? Angalia vitu kama imbalance, ndio vitu ambavyo vinakusaidia kukupa entry. Sawa? Ukiona sasa hivyo vitu vyote umevikamilisha na vimekubali, ni vizuri kuingia kwenye order blocks. Sawa? Then analyze kama kuna order blocks hapa ambapo market ime impulsively break, kama ilikuwa imeshafanya stop out, then imeshawatoa wale watu inaelekea kwenye direction yake. Inapokuwa inaelekea kwenye direction yake, lazima itakuwa imetengeneza kitu kinachoitwa order blocks. Nadhani order blocks nimeshaielezea sana. Then tunaingia kwa kuangalia order block. Sawa? Then baada ya hapo kinachokuwa kinafuata ni entries. Sawa? Sasa entries ni kipengele cha mwisho kabisa. Nadhani hicho nitakuja kukielezea, lakini kwa kawaida tunaingia kwenye order blocks. Sawa? Na lazima tuhakikishe kwamba kuna order blocks zimetokea, na lazima hiyo order block tunaingia nayo ni lazima iwe ni inayotokea karibu na ile stop hunt ilipotokea. Baada tu ya stop hunt itatokea order block, then baada ya order block market itaenda, then market ikishaenda itarudi, ikisharudi that means it will be the entry point kwa sisi. Sawa? Lakini lazima kwenye hiyo order block lazima create hii imbalance. Let me try ku draw hichi kitu nione kama kita make some sense. Okay. Sasa tuchukulie soko labda lilikuwa linatoka zake huku. Sawa? Sawa. Labda tuseme kwamba likafika hapa. Sawa? Likataka kugeuza. Labda let's say that this is the point of interest yetu. Sawa? Kama hii ni point of interest, that means hapa kitu lazima itafanya ile tunaita ita purge liquidity, ita act kama inataka kwenda. Sawa? Then itarudi. Ikisharudi itakuwa imeacha ka order block somewhere hapa au chini yake. Then market labda let's say labda ka order block atakuwepo labda somewhere hapa. Sawa? Then tuna expect kwamba market irudi itouch order block then iondoke. Sasa tunapongelea hizi entries, sawa? Lazima kuna market inapokuwa inashuka hapa, kuna hii order block, yani katika kushuka kwenye hii movement baada ya kupurge liquidity, baada ya kufanya ile stop out au fake out, itashuka kwa speed. Ile speed ambayo inashuka nayo lazima itaacha kitu tunachoita order block. Ile order block tutaitumia sisi kama entry point, sawa? Tutaianalyze, then tutasubiria kwamba market ilivyoenda kwa speed lazima itarudi tena kwenye hii order block. Then baada ya hii order block sisi ndo tunaingia. Na hiyo inavyosema kwamba the order block must be extreme, lazima iwe near after hii iliyofanya break of structure hapa, sawa? Lakini order block created must create imbalance, lazima huku nyuma kutakuwa kuna imbalance, kwa hiyo tutaingia kwenye hii order block kwa sababu ya imbalance. So kwenye kuingia ni lazima tuhakikishe kwamba yale masharti yote ya order block yamezingatiwa na yapo na yanatupa sisi uhuru wa kuingia sokoni kwa raha mustarehe, sawa? So naomba leo nidili na kitu kimoja kinachoitwa, tuende kwenye chart. Leo nimesema nataka kudili na highs na lows. Okay.
Oh, unaenda? Eti unashuka? Unastua?
Nishtue ukishuka. Namalizia malizia. Kwa umeenda kuchukua chakula cha watu na wewe.
Bro, unaweza ukai mute mic yako. Okay. Nitafute pair moja ya ku. Sasa leo nataka kuna baadhi ya kitu nataka tukiangalia hapa ili mnielewe. Sawa? Alright, so hii ni Euro USD na ni live markets inaendelea sasa hivi kama unavyoweza kuiona hapo. Sawa? Sasa naomba nitoe drawings zote hii kwamba tuanze mwanzo. Sawa? Moja ya kutafuta point of interest tunasema kwamba ni highs na lows. Sawa? Highs na lows ni hizi highest point ambao market ilifika, ambao probably tunaweza tukasema labda hapa highest point ni hii, labda hii hapa. Sawa? Na lowest point tunaweza tukasema ni hii hapa. Sawa? Sawa. Sasa hii nimetumia basic. Sawa? Lakini sawa, tuna vitu tunavyoita high of the day na low of the day. Sawa? High of the day na low of the day unaipata kwa kuangalia market ya siku iliyopita. Sawa? Kama kwa hii Euro USD kwa jana ilienda highest kiasi gani na ilikuja lowest kiasi gani. Sawa? Kumbuka tunatafuta point of interest na tunatafuta entry point na tunaenda kutafuta point of interest. Sawa? Sasa kwenye trading view kuna tool moja, ukienda hapa setting, uki left click, ukija hapa settings, kuna hii kitu hapa, ukishuka hapa chini kwenye event kuna hii kitu hapa inaitwa session break. Unaiclick, unabonyeza okay. Umeona hii mistari inatokea, itakugawanyia siku. Siku ya leo ni hii hapa, siku ya jana ni hii hapa, siku ya juzi ni hii hapa, na hii hapo kurudi nyuma. Sawa? Sasa kwa mujibu wa juzi au wa Jumatatu, hii ni Jumatatu, hii ni Ijumaa. Sawa? Kwa mujibu wa Ijumaa wa jana ambayo ilikuwa ni Jumatatu, lowest point ambayo market ilifika ni hii hapa. Sawa? Na highest point ambayo market ilifika ni hii hapa. Naangalia hapa katikati hapa ni hii hapa. I think ni hii hapa. Sawa? Sawa? Kwa hiyo let's say kama mimi leo ilivyokuwa imeanza siku mpya, price imeanzia hapa kwenye highest point of the day. Sawa? Then ikaendelea mpaka hapa juu, ikaenda mpaka kwenye highest point ya juzi. Kwa pamoja, then market ika drop. Ika drop mpaka kwenye low of the day ya jana. Then baada ya kufika hapa ika purge liquidity, tumeona hivi vimshale vimeshuka chini, then ikapandisha. That means kama tungeamka, this could be a lowest point of a day, na this could be hii high of the day tayari ilishavunjwa, market ilienda juu, then ikaenda mpaka kwenye high of the day ya juzi, then kwenye hii highest day of the juzi ikarudi. Sawa. Sasa hizi zote point of interest, kumbuka kwamba tunazitafutia kwenye higher time frame. Mimi nimetumia 1 hour. That means baada ya kusubiria, let's say labda market ilivyofika hapa ikavunja ikaendelea, haikuonyesha dalili ya kugeuka, that means haikuwa entry point. Lakini ilipofika kwenye hii hapa ya juzi ilitengeneza entry point. And I think hata mimi leo nimeitrade hii pair.
And I get some profit mpaka somewhere hapo chini. Sawa? That was the highest of the day ya juzi. Sawa? Market ilipofika hapa ikaonyesha dalili yote kwamba haiendelei. Sawa? Then nika analyze market. Sawa? Nikapata entry. Nika trade. Sawa? Sasa nakufundisha jinsi ya kupata point of interest. Hiyo ni point of interest ya kwanza. Lakini point of interest ya pili ilikuja kwenye lowest of the day ya siku iliyopita ambayo ilikuwa ni hapa chini. Then market ilikuja ikapurge liquidity ikarudi, ikaja tena kama inataka kushuka, then ikarudi. Sawa? So tayari tuna uwezo wa kupata point of interest. Tunaposema kwamba tuna uwezo wa kupata point of interest kwa kuangalia the highest of the day na low of the day. So hiyo inatusaidia kupata entries kwa kuangalia previous high of the day na previous low of the day. Market inapokuwa inafika kwenye zile points inakuwa inatupa entry point, inatupa sisi point of interest ya sisi kuanalyze na kuapply strategy yetu ya kutrade. Tuko pamoja bro?
Tuko pamoja.
Sawa? Kitu cha pili ambacho unaweza ukatumia pale pale kwenye kile kipengele cha high of the day ni sessions. Sawa? Nadhani kwenye price action nilifundisha zamani kwenye zile video za price action kwamba kuna aina tatu za masoko. Of course ziko nne, lakini tunazigawanya mara nyingi kwenye aina tatu. Kuna soko la Asia, kuna soko la London na kuna soko la masoko nayajua yale ya forex.
Ndio.
Sawa. Kuna Asia, kuna London, kuna New York. Sawa? Sasa kutoka kwenye session moja kwenda kwenye session nyingine, every session inatengeneza high of the session na low of the session. Pia zile tunaweza tukazitumia as highs na lows as kupata point of interest. Yaani kikubwa ninachotaka kukuonyesha hapa ni kwamba tunatafuta points ambazo from hizo point tunapata starting point ya kuanza kuanalyze. Kwa sababu cha kwanza lazima tupate point of interest. Tukishapata point of interest tunasubiria market irudi kwenye, yani market ifike kwenye ile point of interest yetu. Kwa mfano kama hapa tungeanza kwa kuanalyze, kwa mfano kama let's say hapa tumeanza kwa kuanalyze, kuna hii point of interest iko hapa chini, hii inaonyesha hapa, lakini market haijafika. Sawa? Lakini kama market ingefika tungeanalyze nini kinachoendelea hapa kama tulivyoanalyze hapa. Hii nayo hapa tulianalyze asubuhi, market ilikuwa haijafika. Ilivyofika market ilituambia nini kitatokea, kwamba itaendelea au itageuka. Kumbuka kabla haijageuka lazima ifanye hichi kitu hapa, hichi kituko cha kutaka kutishia kama inafanyaje, inataka kuendelea, lakini kumbe inabadilisha uelekeo wake. Na hata hapa juu, na hata hapa juu, sawa?
Nimekiona.
Ilipofika hapa probably labda tulijua labda itaishia hapa, then ikaenda kama inataka kwenda, then ndo ikarudi ikageuka uelekeo wake. So kikubwa ni lazima tupate zile point of interest. Sawa? Sasa hapo nilikuwa nimejaribu kuelezea kwenye high of the day, low of the day, sawa? Lakini unaweza uka analyze kwa kuangalia labda high of the week na low of the week, high of the month na low of the month. Kwa mfano, hii tumesema hii tunaangalia kisiku siku, lakini tunaweza tukaangalia high of the week. Unapeleka graph yako katika weekly time frame, labda nataka kuona kwamba bwana kwa wiki hii ni hii ya green, na maana ni wiki ambayo tuko sasa hivi. Hii ni wiki ambayo iliyopita. Sawa? Kwa hiyo ngoja ni zoom ili uone vizuri, ili uelewe. Sawa? Kwa hiyo ina maana high of the week itakuwa hapa juu. Sawa? Na low of the week itakuwa hapa chini. Itakuwa zake hapa chini. Sawa? Then unashuka kwenye time frame ndogo kusubiria market irudi kwenye nini? Kwenye zile pointi zako. Market hapa iko wapi?
Market inatoka from the high of the week inapandisha kwenda kwenye low of the week, inapandisha kwenda kwenye high of the week. Kama unataka kuangalia high of the month, unaweka kwenye monthly time frame. Sawa? Ukishaweka kwenye monthly time frame, una maana hii nyekundu tuliopo ndo mwezi huu, hii mwezi uliopita. Mwezi uliopita price ilikuwa hapa juu. Mwezi huu price iko hapa chini. You get the point? Sawa? So market imevunja at the lowest point of price, lakini bado still ime break, lakini imerudi. That means bado inatuonyesha kwamba itaendelea kupandisha. Tukirudi katika weekly ndio utaelewa kwamba ilifika ikavunja then ikarudi. So maybe hii ilikuwa ni ina purge liquidity then inaelekea kupandisha. So this simplify kwamba kunaonyesha kwamba there is high probability kwamba kutakuwa kuna bullish movement ya Euro USD. Sijui unanielewa bro
Nimekuelewa.
au nakuchanganya? Sawa. Sasa nimeonyesha katika point ya kwanza ambayo ni high of the day na low of the day. Tuachane nayo hiyo. Tuachane nayo. Twende kwenye kitu kimoja kinachoitwa, twende kwenye sessions. Twende kwenye sessions, lakini hata tukiacha sio mbaya. Sawa. Sasa kuna moja ya indicator ambayo inatumika sana kuonyesha session. Unakuja hapa kwenye indicator unaisearch. Unaandika tu market sessions. Sawa? Hii hapa ya pili by Levithan. Sawa? Unaiclick. Ukiclick itakuonyeshea Tokyo, London, New York. Tokyo mara nyingi ndio tunaita Asia. Sawa? Ukishai click hivi unakuja ku left click kwenye ile, unasogeza tu kasa yako hapa kwenye moja hii session, una double click. Ukiclick itatokea hii settings. Sawa? Hapa kuna Tokyo, hapa kuna London, hapa kuna New York na masaa yanayoanza saa 6 mpaka saa 3. Ili lenyewe linaanzia obviously itakuwa linaanzia saa 3 mpaka saa 10, saa 10 mpaka saa 5 au saa 6 usiku ambao Asia anakuja kuingia. Sawa? Sasa kila session moja inapokuwa inamalizika, inapoanza session nyingine. Sawa? That means ni traders wapya wanakuwa wanaingia sokoni. Yaani tunaposema kwamba soko moja liko active, that means kuna aina ya traders ambao wako active wana trade muda huo. Sawa? Soko linapokuwa muda wake linaisha, ina maana kwamba wale traders wanakuwa wanaondoka, wanakuja traders wengine. Sasa mara nyingi masoko mawili ambao watu wengi wanapenda kutrade inakuwaga ni London na New York. Sawa? Lakini mimi kwa session, kwa for sake ya session ya leo nataka nibaki na soko moja tu la London. Sawa? So nakuja hapa na click, na ukiclick hapa unaliweka kwamba lionekane au unalitoa, nalitoa linabaki la London. Nabonyeza okay. Sawa? Sasa utakuja kwa experience hichi kitu kwamba mfano hapa, that means kutoka hapa kurudi nyuma mpaka siku inapoanza, kuanzia hapa kuja hapa, that means was Asia. Sawa? Baada ya soko la Asia, naomba nionyeshe hichi hapa ili unielewe. Umeona hichi kinachotokea hapa? Hichi. Sawa? Market imemove, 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 imekuja mpaka hapa. Sawa? Katika soko la Asia toka limeanza lilikuwa lina move, the lowest point yake ni hii hapa na highest point yake ni hapo juu.
Sawa? Highest point yake ni hapa. Sawa? Ukiangalia market hapa kama ili purge liquidity, yani ilifanya kama stop out watu, ikawatoa watu then ikarudi. Sawa? Price ilifungia market ikiwa kwenye highest point. Kwa hapa that means umepata point of interest ya kuanza nayo katika kufanya nini? Analysis. That means what is my point? My point ni kwamba market inapokuwa ina move from one session kwenda kwenye another session, inatengeneza high of the session na low of the session, ambayo sisi inatusaidia kutupa entry, kwa sababu session inapokuwa inaisha lazima kutakuwa kuna stop out hunt. Baada ya stop out hunt, wanapokuwa wanaingia traders wengine wana remove so katika direction nyingine, na hiyo sisi inatusaidia kutupa entry point. Kwa mfano hapa soko la London hapa linaisha, lakini limeisha, price iko hapa juu, let's say hapa juu, sawa. Then baada ya hapa juu, what we are expecting, either market endelee kupanda au market ije kushuka. That means New York inapokuwa inakuja sokoni, either wale traders wa New York waliendelee kuipandisha au waendelee kutushusha, lakini tayari market iko kwenye point of interest. That means we need to analyze na to analyze kwa strategy zetu kwa ile sasa lile frame lizima kwamba after 15 minutes unaangalia kama kuna order blocks, utaangalia kama market itapurge liquidity na vitu kama hivyo. So the aim of this video ni kukuonyesha kwamba tunapokuwa tunatafuta point of interest kwa kutumia highs na lows, kuna vitu ambavyo tunaviconsider ambavyo ndio hivi nimevielezea kwamba unaangalia kwenye unaangalia high of the day, low of the day, high of the week, low of the week, high of the month na low of the month. Lakini unaweza ukaangalia kwenye sessions, session moja inavyomaliza, kila session inaanza katika highest point na lowest point. Kwenye ile lowest point ambapo au kwenye ile highest point ambapo soko linafunga, nini kinakuwa kinaendelea au nini ambacho kinatokea. So kwa mfano kama hapa ninapokuwa namalizia hii London session, nategemea labda New York wanapokuja probably Euro USD itashuka, sawa, kwa sababu tayari ipo kwenye highest point, sawa. So mimi nasubiria nini kitatokea hapa ili nijue kwamba naweka order yangu wapi, lakini probably I'm expecting kama all the factors zitanikubalia, I'm expecting hawa watu wa New York watalishusha tena soko. So nakukaribisha kama una swali au anything.
Ah, hapana.
Hauna swali au chochote?
Ndio.